Yes, mambo vipi mtazamaji BINA TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi naitwa Jackson Jambele Bizmani na kwa imekaa safi kabisa. E bana, leo kupitia exclusive interview tumekutana na mmoja kati ya mtu muhimu sana, namzungumzia Shabani Kaoneka. Hili ni jina ambalo sio geni kwa wale watu ambao wanafuatilia ile masumbwi ama wanaweza kuita ndondi. Ni mchezo ambao una majina mengi sana. Sasa Shabani Kaoneka ni moja kati ya jina ambalo limepata umaarufu mkubwa kupitia mitandao ya kijamii kwa muda mchache toka kuingia kupitia ulimwengu wa ndondi. Eh bana, mambo vipi?
E bwana, poa.
Safi kabisa.
Niko vizuri sana.
Eh bana, watazame watu ambao wanakutazama kupitia BINA TV.
Nawatazama na nawaangalia na niko vizuri kwa sababu nimekuja kushangilia ushindi. Kwa hiyo yani niko happy sana.
Umekuja kushangilia ushindi, na maana uko upande gani? Simba ama Yanga?
Mimi watu wanajua niko Simba.
Simba.
Timu yangu ni Simba.
Okay, sawa. Shabani Kaoneka. Tuzungumzie hususani katika upande wa ndondi ambao ndio upande ambao umeweza kutambulisha. Unauzungumziaje ulimwengu wa masumbwi kwa Tanzania?
Ngumi sasa hivi zimekuwa na heshima. Zimekuwa na heshima, hata Kaoneka amekuja kama hapa, watu wanamshangaa, wanamuona da Kaoneka leo yupo hapa, watu wanaomba kupiga naye picha. Kwa hiyo ni kitu ambacho kibinafsi mimi hapa na mabondia wenzangu kinaleta faraja. Tofauti na zamani tulikuwa tunacheza mchezo wa ngumi tunaonekana wezi, tunaonekana wauni, lakini sasa hivi na sisi tunaonekana watu wa heshima kwa sababu tunaalikwa hata sehemu za heshima tunaenda. Kama hivi ninavyokuambia, nimealikwa Lindi kwenye Idi, umeona, siendi kupigana, naenda kufurahisha Kaoneka. Kwa sababu gani? Ya boxing. Ningekuwa sichezi boxing nisingealikwa. Kwa hiyo ni kitu ambacho binafsi najivunia kwa bondia wa Tanzania.
Okay, sawa. Kwenye ulimwengu wa ngumi una muda gani?
Nina muda mrefu sana nimecheza ngumi ina takriban miaka 8 au 9, lakini pia sijajutia kwa sababu bado nafurahia mchezo wangu, bado nafurahia kazi yangu.
Okay, sawa. Ukitaja jina la Shabani Kaoneka huwezi kuacha kulizungumzia pambano ambalo ulipigana na Mandonga. Hili ilikuwa ni pambano ambalo wengi wanaamini kwamba ni pambano ambalo lilikutambulisha wewe na Karim Mandonga. Ni kweli kuhusiana na hizi ambazo zinazungumzwa kupitia mitandao ya kijamii?
Ni kweli, lakini kwa sasa Mandonga na maisha yake, Kaoneka na maisha yangu. Kwa bwana, kwa hiyo sitaki tu mechi, umeona? Yeye mwache Mandonga endelee na maisha yake, acha Kaoneka endelee na maisha yangu. Kwa hiyo nadhani tusiongelee habari za Mandonga. Kama umekuja kunifuata Kaoneka, basi ongea na Kaoneka.
Okay, sawa. Kaoneka, unajivunia nini kupitia ulimwengu wa ngumi?
Najivunia boxing kwa sababu kwanza boxing imenipa maisha, boxing imenifanya naishi nyumbani kwangu, sipangi. Boxing imenifanya nakula vizuri, nalala sehemu nzuri. Kwa hiyo ni maisha ambayo najivunia. Pia boxing imenifanya nimekuwa na marafiki wengi wazuri na wabaya, lakini mimi mwenyewe naamua kuchagua rafiki yupi niishi naye, yupi nimkatae, lakini wote ni marafiki zangu, mwisho wa siku wote wanakuwa mashabiki zangu. Kwa hiyo binafsi nafurahia kazi yangu ya boxing, na boxing ndio inaniweka mjini.
Okay, sawa. Katika mapambano yako kuna siku ulishawahi kujutia kujiingiza katika ulimwengu wa masumbwi? Yaani kuna siku ulikaa ukaona da, mbona kama natumia energy, natumia muda mrefu, lakini kitu ambacho nakitaraji naona kama kinachelewa kufika.
Unajua katika maisha hata Mungu amesema tuwe na subra. Umeona? Kwa hiyo unapokuwa na subra lazima mbele utapata mafanikio. Kwa hiyo binafsi kama Kaoneka sijawahi kujuta na wala sifikiri kama kuna siku nitajuta kucheza boxing. Boxing ni mchezo hatari, lakini mimi nimechukua kama ni mchezo ambao unanufaisha maisha yangu na naishi. Boxing inanifanya nimekuwa na marafiki wengi, wengine nawajua, wengine siwajui, lakini wote wakija nawapokea kwa sababu tayari ni rafiki zangu, wananijua, kwa sababu mimi nacheza ulingoni nilikuwa mimi na mpinzani, au sio? Lakini wanaoniangalia ni wengi. Kwa hiyo unaposhuka uwezo wote kuwajua. Umeona, ukivuka sehemu kama hizi au sehemu nyingine za mialiko, wale marafiki wanakuja, kwa hiyo unakuwa boxing unajivunia kwamba da, kweli Mungu amenipa kipaji, Na nashukuru alhamdulillah nafanya vizuri, basi maisha yanaendelea.
Okay, sawa, umesema kwamba boxing ni mchezo hatari. Kuna mtu ambaye yupo nyumbani anatamani siku moja kuwa kama Shabani Kaoneka. So ni yapi ambayo ungependa kumwambia ukiwa tayari upo ndani kupitia ulimwengu wa boxing?
Ukiwa unatamani boxing lazima uwe na jitihada za mazoezi, sababu katika boxing kinachokunusuru ni mazoezi, sio vitu vingine. Uganga upo, uchawi upo, lakini kwanza fanya mazoezi alafu vitu vingine vifuate. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba boxing ni mchezo hatari, lakini pia ni mchezo mzuri, sababu kama hujajiandaa lazima uwe kwako mchezo hatari, lakini kama umejiandaa ni mchezo mwepesi. Kama leo tumekuja kushangilia, mimi nasema mimi nafsi yangu nimekuja kushangilia timu yangu ya Simba. Umeona kwamba naamini Simba iko vizuri, inaweza kafanya vizuri. Umeona, ndio maana nimeacha mambo yangu nimekuja kuangalia mpira. Kwa hiyo ndio maana nasema kwamba hata boxing unapoingia ulingoni unakuwa unajiamini, nimefanya mazoezi, niko vizuri, naweza kushinda. Matokeo mengine yakitokea ni matokeo ya kimichezo. Kwa hiyo huwezi kujaji sana.
Katika upande wa boxing kuna tukio ambalo lishawahi kukukuta katika kupambana ulingoni ambalo kikao nalikumbuka unaona da, hili tukio baya sana ambalo liliwahi kukukuta.
Ya ni kweli matukio yapo mengi. Kuna mechi mingi nimecheza, nyingine hata sijacheza, lakini kwenye box yangu zipo. Nimeingizwa, nimepigwa, umeona, na viongozi ambao walikuwepo zamani, umeona, kaoneka bwana kapigwa na bondia fulani. Sababu zamani najua box tank sasa hivi imebadilika kwamba ukiingiza box tank lazima picha ziwepo, video ziwepo, lakini zamani ilikuwa hakuna mambo hayo. Lakini sasa kipindi kile cha zamani boxing inaingizwa, unakuta kaoneka bana kapigana na bondia fulani kapigwa. Pambano hilo hujapigana. Nikichukua mfano mimi nimecheza na Said Mbelwa mara moja tu. Umeona, na tukatoa sare. Lakini ukiingia kwenye box yake nimecheza na Said Mbelwa mara tatu. Umeona? Na sare mara moja, kanipiga KO mara mbili. Lakini sio kweli nimecheza pambano na Said Mbelwa mara moja tu na tumetoa sare. Umeona? Kwa hiyo ndo mapambano ambayo nayafikiria hata nakuwa siko sawa.
Hivi katika kuchagua bondia wa kupambana naye, ni nani ambaye huwaga anashiriki hapa? Kwa sababu kunakuwa kuna malalamiko kupitia mitandao ya kijamii, watu wanalalamika kwamba mabondia ya Kitanzania wengi mapambano yao ambayo wanashiriki, kuna mmoja utakuta bondia ni dhaifu sana kupitia pambano. Ni nani ambaye anashiriki kwa pointi kwamba huyu na huyu atakiwa apambane?
Ya ni kweli, lakini unajua bondia ana makosa. Bondia ana watu. Unakuta kuna mabondia wana watu. Kwa kama unakuta bondia ana watu, wale watu wake wanaomzunguka ndo bana, bondia wetu huyu tumtafutie bondia huyu ili acheze. Unakuta kuna mabosi wana pesa. Umeona? Kama bondia wangu huyu acheze na bondia huyu, umeona? Ili aperform ashinde, ili azidi kusonga mbele. Lakini hiyo binafsi inarudisha nyuma mchezo wa ngumi. Mimi mwenyewe sipendi binafsi. Mimi nataka bondia acheze, aonekane bondia akacheza, kafanya vizuri kihalali. Nisikie mfano kama Ibrahim Class. Ibrahim Class anacheza na bondia wakali. Hata ukiangalia pambano unaona Ibrahim Class anapewa mapambano magumu, lakini Mungu anamjalia anafanya vizuri. Kuna mabondia wengine wanaogotewa mabondia ili mradi waonekane, lakini ukiambia bwana bondia pigana na bondia huyu, hawataki. Bondia huyu siwezi kupigana naye. Umeona? Kwa sababu gani? Unaona? Kwa hiyo inakuwa haileti maana. Sisi wote mabondia wa Tanzania tunapendana. Ngumi sio vita. Ngumi ni mchezo wa kawaida, kwa hiyo tupendane, au sio? Tupendane, tuheshimiane. Ikitokea tunapigana, tunapigana, maisha yanaendelea. Lakini sio bondia kama Mandonga. Mimi Mandonga tushatoa sehemu nyingi tupigane. Umeona? Katangaziwa dau milioni 20. Mimi nipewe milioni 5. Lakini amekataa kupigana mimi kwa sababu gani? Umeona? Kwa hiyo unakuta kwamba
Unahisi ni kwa nini anakataa kupigana yeye?
yeye anahisi kwamba wewe ana roho mbaya. Umeona? Kwa hiyo anahisi kwamba mimi nikimpiga labda mimi nitapata mafanikio, yeye atashuka chini.
Au sio kwamba yeye ameamini katika upande wa comedy, sasa anapopambana na yeye anahisi kama unamletea zile za ubondi wakati yeye hayupo hapo.
Lakini nikwambia tu hata mapromota wenyewe nao wabadilike, wawe na msimamo. Umeona? Kwa sababu Sisi sote tunatafuta riziki. Unajua Kaoneka anapigana ngumi, sio kwamba anapenda. Mimi sijasoma, elimu yangu ni boxing. Unaona? Kama inafikia hatua natakiwa nifanye vizuri, nipigane, turudiane, tupigane. Sababu ngumi sio mchezo wa vita, ngumi ni mchezo kama michezo mingine. Alikuwa tupigane, maisha yanaendelea. Umeona? Kama mimi na Mandonga leo watu wamezunguka, tushakuwa na bifu tayari. Mimi sitaki kumuona Mandonga wala Mandonga hataki kuniona mimi. Lakini mwisho wa siku mimi naomba Mwenyezi Mungu ajalie tukutane ulingoni. Umeona? Ili mabifu yetu
E bana, kwa wewe upo tayari kabisa kurudiana na Mandonga hata kesho?
ya hata kesho. Yeah.
Sio kwamba Mandonga anahisi kama huyu jamaa mbona akanipania sana, tukirudiana anaweza akaniua hata ulingoni.
Na ndio maana hataki kupigana kwa sababu lakini mimi nichukue fursa hii kusema kwamba kwenye TV yenu, TV mimi sijaangalia BinaTV, kwamba nimwambie Mandonga huu ni mchezo kama michezo mingine.
BinaTv.
Tusijenge bifu kutokana na mashabiki au na watu wengine. Kama inatokea kazi, tufanye kazi, maisha yaendelee. Sababu sisi sote tunafanya kazi ngumu ili mradi tupate riziki. Bwana, nashukuru sana.
E bana, asante sana kaka. BinaTV tulikuwa na Shabani Kaoneka, yeye amefunguka mambo mengi sana, lakini kubwa alikataa kuzungumzia swala la Mandonga, ila akaja kulizungumzia na kudai kwamba Mandonga ni mtu ambaye ana roho mbaya kwa mujibu wa Shabani Kaoneka. E bana, hii hapa inaitwa BinaTV, usiache kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii. Mimi naitwa Jackson Jabele Bizmani na kuomeka safi kabisa.